Habari, naitwa Jonas, rafiki yako katika kujifunza maandiko matakatifu. Tukianza na kitabu cha Zaburi 119, sura ya 119 mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo tunaona kwamba neno la Mungu ni taa ambayo inaweza kutuongoza sisi wanadamu. Lakini pia tukienda kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 19 inasema, ngoja nisome hapa. Petero wa pili 1:19 inasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambao mkiangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza mwafanya vyema. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna neno la unabii pia ambao tukiliangalia kama taa mahali penye giza tunafanya vyema, kwa maana inatuonyesha matukio yanayokuja, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ametabiri mwisho tangu mwanzo kama yanenavyo maandiko. Kwa hiyo tukiangalia sasa, tutaweza kujifunza kwenye vitabu hususan kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, tukijifunza habari za unabii wa kipindi cha mwisho. Kwa sababu gani tunajifunza? Tunajifunza kwa sababu tunaona kwamba hizi ni nyakati za hatari. Tunaona matukio mbalimbali ambayo yanatokea yanaashiria kuwa Yesu yu karibu kurejea. Kwa hiyo karibu sana, kama hujanifollow naomba unifollow hapo ili tuweze kujifunza, tukianza na kitabu cha Danieli lakini pia kitabu cha Ufunuo. Tutaweza kuweka mambo wazi, yale ambayo watu wameshindwa kuelewa wataweza kuyafahamu kupitia Biblia, maana Biblia hakuna fumbo ambalo halijawahi kufunguliwa. Kila fumbo lililo ndani ya Biblia limefumbuliwa. Kwa hiyo tutaweza kujua habari za unabii. Karibu sana mtu wa Mungu, barikiwa sana. Naitwa Jonas.